Raia wa Nigeria leo wanapiga kura kumchagua mrithi wa Rais Muhammadu Buhari ambaye anajiuzulu baada ya miaka 8 ya uongozi wa uchumi mkubwa zaidi barani Afrika. Wagombea wa bunge la shirikisho, baraza la wawakilishi na seneti pia watakuwa kwenye karatasi ya kura. Uchaguzi wa ugavana pia utafanyika Machi 11 katika majimbo mengi kati ya 36 nchini, huku wapiga kura pia wakipiga kura wabunge wa majimbo katika majimbo yote. Kati ya wagombea 18 wanaowania kiti cha urais, wachambuzi wanaona watu watatu walio mstari wa mbele. Atiku Abubakar mwenye miaka 76 wa People's Democratic Party PDP, chama kikuu cha upinzani. Makamu wa rais wa zamani Abubakar ni mtu mwenye matumaini ya kudumu kwa nafasi hiyo ya juu. Aligombea mwaka 2007 na 2009, alipoteza kura za mchujo za chama chake mwaka 1993, 2011 na 2015. Bola Tinubu mwenye miaka 70 wa chama tawala cha All Progressives Congress APC, mbunge wa zamani na gavana wa mara ya mbili wa jimbo la Lagos. Tinubu anaitwa City Boy au Godfather wa Lagos na wafuasi kwa ushawishi wake katika mji mkuu wa kiuchumi wa Nigeria. Peter Obi mwenye umri wa miaka 61 wa Chaleba, gavana wa mara mbili wa jimbo la Anambra kusini mashariki mwa Nigeria, anafurahia umaarufu mkubwa miongoni mwa wapiga kura vijana. Wafuasi wake Obidients ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii wakitangaza kuwa yeye ndio mgombea pekee anayeweza kugeuza uchumi. Watu milioni 93.5, hiyo ndio idadi ya wapiga kura wanaostahili kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, ambayo inasimamia uchaguzi huo. Jimbo la Lagos kusini magharibi ndilo lililo na idadi kubwa zaidi likiwa na wapiga kura milioni 7.06 waliojiandikisha. Jimbo la Ekiti pia lililo kusini magharibi ndilo la chini kabisa likiwa na wapiga kura 987,647. INEC inasema itahitaji maafisa wasimamizi na wasaidizi jumla 707,384, ambapo wasimamizi 17,685 na wasimamizi wasaidizi 9620 na maafisa wa usalama 530,538 kusimamia uchaguzi. Kati ya wapiga kura wote wanaostahili kupiga kura milioni 49,54,162 sawa na asilimia 52.5 ni wanaume. Wapiga kura wanawake ni asilimia 47.5. Uchaguzi huu unafanyika katika vitengo 176,606 vya kupiga kura vilivyo katika maeneo 8809 ya uandikishaji au kata za uchaguzi katika maeneo 774 ya serikali za mitaa nchi nzima. Hata hivyo, hii leo hakutakuwa na uchaguzi katika vituo 240 vya kupigia kura, hasa kwa sababu ya ukosefu wa usalama au kwa sababu jamii zimehamishwa na ghasia. Vituo vya kupigia kura vimefunguliwa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 10:30 jioni. Wapiga kura ambao bado wako kwenye foleni hadi saa 10:30 wataruhusiwa kupiga kura zao. Zaidi ya mifumo 200,000 inayojulikana kama mifumo ya uidhinishaji wa wapiga kura mara mbili BVAS inatumika ili kuthibitisha utambulisho wa mpiga kura kupitia alama za vidole au utambuzi wa uso ili kusaidia kukabiliana na ulaghai, ufisadi na makosa ya kujumlisha. Chini ya sheria ya uchaguzi ya mwaka 2022, msimamizi wa uchaguzi wa urais anapaswa kuthibitisha rasmi matokeo kwa njia ya cheti kilichotiwa muhuri ndani ya siku 14 baada ya kupiga kura. Ili kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais, mgombea lazima awe amepata idadi kubwa zaidi ya kura na lazima pia apige angalau asilimia 25 ya kura katika angalau theluthi mbili ya majimbo 36 na Abuja. Ikiwa hakuna wagombeaji wanaokidhi mahitaji, kutakuwa na duru ya pili kati ya wagombea wawili wakuu ndani ya siku 21, ingawa hii haijawahi kutokea katika historia ya Nigeria. Asia Gamba, Mwanzo TV.